Kama ambavyo ilivyo ada, kama ambavyo ilivyo of course tamaduni na utaratibu wa Young Africans inapokwenda kucheza mechi nje ya mkoa wa Dar es Salaam, huwa wana utamaduni wa kuenda kutoa of course misaada katika kituo cha kulelea watoto yatima, na hapa ni mji wa Kigoma ambao unapatikana kaskazini mashariki mwa nchi ya Tanzania, ambapo tunazungumzia ni mji ambao of course una idadi kubwa sana ya watu, lakini pia ni mji ambao una idadi kubwa sana ya vituo vya kulelea yatima, yani tunaita ni special group centers, watu wasiojiweza kwa maana watoto wadogo ambao ni yatima, lakini pia tunazungumzia juu ya uwepo watoto idadi ya wazee ambao ni walemavu, na hapa ni namna ambavyo unaona. Lakini kabla hatukuzungumzia hilo, twende katika hafla hii ya Ally Shabani Kamwe akiwa na mama yake mzazi wakisherehekea mara baada ya mama huyo kukabidhiwa nyumba. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni superb kweli kweli, kitu ambacho Ally Shabani Kamwe amepongezwa na watu wengi sana, hususan watu ambao wanafahamu nini maana ya maisha kwa mzazi, hususan mzazi wa kike. Licha ya kwamba kuna watu waliibua maswali, ni kwa nini awe tu mzazi wake wa kike, vipi kuhusu mzazi wake wa kiume? Na kila kitu kinaanza na of course moja, na kama kila kitu kinaanza na moja, hakika ni kujuza tu mtazamaji wa Ochu TV ya kwamba Ally Shabani Kamwe amefanikisha kumjengea mama yake mzazi nyumba yenye thamani kubwa, yenye gharama kubwa, amemstiri of course, mazingira ni mazuri na mama yuko proud of him. Mama anajivunia kuwa na mwanaye huyu Ally Shabani Kamwe, na tunazungumza kwa namna moja ama nyingine, ni mama ambaye amemlea Shabani Kamwe akiwa mdogo sana. Mazingira ni mazuri na jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi katika namna ambayo ni nzuri sana, hakuna shaka hilo halina ubishi, ni mazingira mazuri kama ambavyo naona hapo. Kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko fantastic kweli kweli, kila kitu kiko katika mazingira ambayo ya kuhakikisha vinafanyika kwa ustadi na ustawi wa hali ya juu sana. Na mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ningependa tu kukujuza kwamba kwa kinachoendelea hapa katika eneo hili ni katika kukabidhi